Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambiwa bwana, kitendo cha Tanasha kuweza kumposti Naseeb Junior ndio kitendo ambacho kinafanana zaidi na kile ambacho alichokuwa anafanya Zari kumposti Tiffah Dangote. Na naweza kutoa mifano hii kwa sababu ili iendane na update yenyewe. Kwa hiyo kaa nami mwanzo mwisho. Update inasema kwamba Naseeb Junior awapatanisha Tanasha na Diamond Platnumz. Awapatanishaje sasa? Sasa tunarudi kwenye ule mfano ambao nimekuambia ni kwamba kitendo cha Tanasha kumposti Naseeb Junior nadhani ni kwamba ni kitendo ambacho kinaonekana kabisa kufanana kama kile cha Zari the Boss Lady, ambapo aliweza kumposti Tiffah, na Tiffah alikuwa akicheza nyimbo za Simba, na baada ya kucheza nyimbo za Simba kwa muda mrefu tunaona Simba akavutiwa. Alivyovutiwa basi akaamua aweze kuelekea kule South Africa. Na baada ya kuelekea kule South Africa tukaona Tiffah aliweza kufurahi sana kumwona babake. Kwa hiyo hiyo triki aliitumia Zari. Kwa mujibu inavyosemekana, kwa mujibu wa Mange Kimambi ndio anasema kwamba Zari huwa anatumia watoto kuweza kumnasa tena Simba. Sasa basi ni kwamba mbinu hii bwana ni kama Tanasha anapita nayo kimya kimya, kwa sababu tunaona NJ kwa jinsi ambavyo ukimwangalia vizuri unaona kabisa kwamba hana kasoro yoyote, lakini ukiachana na kasoro ni kwamba anafanana mno na baba yake. Sasa kufanana kule na baba yake yani ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba kumpa furaha Mama Dangote kwamba kijana wake sasa inabidi sasa awe karibu na NJ, na itakuwa ni kitu kizuri zaidi kwa sababu kuwa karibu na NJ itamfanya Simba kuweza kujishikiza pamoja na Tanasha, na Tanasha pia ataanza kutulia na pia mambo yanakuwa mazuri kabisa, kwa sababu unaona kabisa kwamba mtoto wao amekuwa na pia anatamani kuweza kuona wazazi wake wakiwa pamoja, wakiwa wana have fun pamoja, wakiwa wanapendana. Kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho tunaona Mama Dangote anawishi kukiona kutoka kwa Simba. Kwa hiyo inaonekana kabisa Naseeb Junior endapo kama akimvutia babake, labda pengine tunaona anahesabu 1 up to 10, unaona ni kitu kizuri zaidi. Kwa maana yake ni kwamba Simba atafurahi. Akifurahi tu Simba, basi Simba unaambia huwa hana iana bana. Hana iana, anaweza tu akapanga tu safari yake na kuweza kuelekea pale kwa Tanasha Donna Oketch na kuweza kuonana na kijana wake, kwa sababu ni muda mrefu sana hawajaonana, na tunaona kabisa kwamba kuna ulazima upo na sababu ipo ya kuweza kuelekea pale 254, kwa sababu ni muda mrefu tangu mwaka jana alivyomposti kwenye birthday yake. Sasa tunaona sasa hivi inawezekana kabisa Tanasha tu ajiongeze tu. Unajua katika mambo yote duniani usipojiongeza basi mambo yanaweza yakaenda bure kabisa. Kwa hiyo unaambiwa kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba inabidi tu ajiongeze tu, aweze tu kumkamata tu Simba, kwa sababu sasa hivi Simba yuko single na Zari tayari ashapigwa chini, na baada ya Zari kupigwa chini unaambiwa kwamba Zuchu amechukua nafasi ya Zari, lakini sasa kwa bahati mbaya ni kwamba familia haijataka. Pengine ingekubali maana yake ongeza kumpa kiki Zuchu, na kama angempa kiki Zuchu basi Zuchu angeweza kufika mbali ambako inawezekana ingekuja kuleta tatizo, kwa sababu unaambiwa kwamba Mama Dangote anaogopa Zuchu kuja kubadilika. Akija kubadilika Zuchu itakuja kuleta shida. Na akija kuleta shida basi maana yake atakuja kumdharau hata Diamond Platnumz. Ndio kitu ambacho hawataki sasa hivi kutoa kiki yoyote. Hakuna kiki ya bure kabisa. Yaani unaambiwa kabisa kwamba kwa jinsi unavyoona ni kwamba Mama Dangote anajua kabisa kwamba kesho na kesho kutwa mtu ataota mapembe, na akishaota mapembe basi ataweza kuondoka, na akishaondoka atasahau yote ambayo alikuwa amefanyiwa huko nyuma. Ndio maana Mama Dangote yuko serious sana kuhakikisha kabisa kwamba Zuchu apate kiki hiyo na hawezi kuwa na mahusiano na Simba. Itaishia tu kupiga picha, lakini hakuna yale mahaba ndindi ndiye ambayo tulikuwa tunayaona kwa Zari pamoja na Simba. Miaka mingi imepita, naweza kusema labda miaka kama 4 tangu wawe katika mahusiano na wakaachana. Anaona kabisa kwamba hakuna tena mahaba yale kwa Zuchu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Diamond atashikamana na Tanasha, lakini ni kwamba kupatana kwa Diamond pamoja na Tanasha kunategemea zaidi tabasamu la Diamond kwenda kwa mwanae Naseeb Junior, na hiyo inawezekana ikawa ndo chanzo. Unajua watu wanajiuliza hivi kweli Diamond ameelekea kule South Africa kisa Tiffah? Hapana, ila Tiffah ametumika kama daraja la kumfikia Zari. Kwa hiyo Tiffah hapa Tiffah alitumika kama daraja Diamond kumfikia Zari, na hapa tunaona kabisa kwamba Tanasha anamtumia Naseeb Junior ili daraja kuweza kumfikia Diamond Platnumz. Ndio kitu ambacho kinachoangaliwa kwa hapo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho watu wengi wameonekana kuzungumzia sana. Na tunaona Valentine imepita vizuri na hakuna pete yoyote iliyovalishwa, hakuna mtu yoyote ambaye amezingua, hakuna mambo ya ovyo ambayo yameweza kutokea. Na lakini pia tunaona kwa upande wa Diamond aliandaa sherehe kubwa sana. Sasa unaambiwa kwamba baada ya pale bwana mambo bwana alikuwa ameenda tofauti. Kila mtu alienda kulala kivyake mzungu wa nne, na kila mtu amekata kamkaushia mwenzake. Kwa sababu watu masuala yamekuwa ni mengi sana. Tunaona Wasafi anamuuliza Simba, je, kweli unatoka na Tanasha na Zuchu na mahusiano kimapenzi? Yeye anajibu kwamba Zuchu ni msanii wake. Ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Diamond wala hana mpango wa kuwa pamoja na Zuchu. Na Zuchu naye pia anaulizwa, naye anajibu the same kama alivyojibu Simba. Unaona kabisa kwamba hapo hakuna mapenzi bali ni business. Kwa hiyo unatakiwa mtu uwe mjanja, usiingie katika mtego ukaja ukalia. Ni kwamba ni biashara ambayo inaonekana kabisa pengine kuwanufaisha Wasafi pamoja na Zuchu, na hilo litamfanya Zuchu kuweza kuwa mkubwa, na kuwa mkubwa huko maanake ni kwamba anaweza kufanya lolote kubwa ndani na nje ya nchi. Mtu ukitaka kufanya show na Zuchu basi bei itakuwa ni kubwa zaidi kwa sababu ya investment walioiweka pale. Na wala sio mahaba ndindindi, bali ile ni investment. Yani mtu kuwa tuna Diamond ni kitu ambacho ni investment, lakini inaweza kusema kwamba bahati aliyopata Zuchu kufanya kazi na Diamond inaweza kusema kwamba ni bahati ambayo alishawahi kuipata Tanasha Donna Oketch. Kwa unaona kabisa kwamba ule ni uwekezaji. Yaani Tanasha tu kuimba tuna Simba imeweza kumsaidia kuweza kupata mashabiki zake yeye kama yeye. Kwa hiyo sasa hivi kinachoangaliwa sasa hivi ni performance ya individual artist ambaye ataweza kuweka effort kwa ajili ya kuweza kupambana na industry hii ya muziki. Je, kweli Naseeb Junior atasaidia au atamsaidia mama yake Tanasha kuweza kupatana na Simba? Dondosha maoni yako hapo chini, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.